Namna ya Jaji Mutungi kuwawajibisha ni kukemea kauli zinazotolewa na UVCCM zinazohatarisha usalama wa raia. Mfano ni kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera, ndugu Farisi Burhani, akisema wapinzani wakipotea polisi msiwatafute. Inawezekana kauli hiyo ama kauli hizo ndiyo matokeo haya yanayoonekana kwa sasa. Ndugu waandishi wa habari, leo BAWACHA tumewaita hapa kufanya tukio la kuonyesha hasira zetu dhidi ya Samia. Mwaka jana tarehe 8 Machi 2023, BAWACHA tulimwalika kwenye kongamano siku ya wanawake duniani kwa upendo kabisa, tukitegemea mabadiliko chanya kwenye taifa letu. Tulimpa changamoto 9 za wanawake na Watanzania kama ifuatavyo. 1, kuboresha huduma za afya hususan kwa kina mama na watoto. 2, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana. 3, kupunguza gharama za maisha. 4, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu. 5, kurejesha mchakato wa katiba. 6, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni kina mama. 7, kuwaondoa COVID-19 bungeni. 8, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu. 9, kurejea sheria kandamizi ya wanawake na watoto hasa sheria ya ndoa. Katika kongamano hilo tulimpa zawadi ya tuzo ya demokrasia na maridhiano na yeye akatupa zawadi ya vitenge. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo hakuna hata jambo moja ambalo Rais Samia amelifanyia kazi katika hayo mambo 9 tuliyomtaka. Hii ni dharau kwa BAWACHA na ni dharau kwa wanawake wapenda haki na maendeleo ya taifa lao. Hivyo basi, leo tumewaita hapa ili kuonyesha hasira zetu dhidi ya Rais Samia kwa kutokuchukua hatua yoyote dhidi ya mauaji, utekaji na kupotea kwa vijana wetu. BAWACHA kanda ya Pwani, leo tutaenda kuchoma vile vitenge alivyotupa Samia kama zawadi siku ya wanawake duniani mwaka jana.